Ana Ayuba hafahamu mahala alipo mtoto wake wa kiume. Yeye anatokea Quissanga huko kaskazini mwa Msumbiji, lakini alilazimika kukimbia kufuatia kuongezeka kwa mashambulizi yanayofanywa na wanamgambo katika jimbo la Cabo Delgado. Hii leo Ayuba anaishi na mabinti zake katika makazi yaliyotengenezwa kwa vyandarua vya plastiki pamoja na mwanzi.
Mwana mmoja vula ni homperderi horwa.
Mtoto wetu wa kiume ametengwa na sisi na hatujui yupo katika jimbo gani na ikiwa yupo hai au la, kwa sababu kama tungejua amekufa tungechukulia jambo hili kihivyo, lakini hatuwezi kusema hivyo kwa sababu hatufahamu chochote.
Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC inasema inazidi kuwa na wasiwasi kutokana na hali inayozorota kwa haraka huko Cabo Delgado. Zaidi ya watu 800,000 wamekoseshwa makazi tangu mwaka jana kufuatia mashambulizi ya hapa na pale. Hiyo ni zaidi ya theluthi moja ya idadi ya watu katika jimbo ambalo lilikuwa tayari na hali ya umasikini na athari za mabadiliko ya hali ya hewa. ICRC inasema mmiminiko wa watu kwenye miji umepelekea shida kwa huduma za afya pamoja na maji, na kwamba hali hiyo ni mbaya zaidi katika maeneo karibu na visiwa. Watu walifanya safari ya hatari kuvuka bahari ili kuwafikia, wakiwasili bila ya chochote isipokuwa nguo zao. Melanie Isabel Broi anafanya kazi na ICRC.
So here on Matemo Island and in
Kwa hivyo hapa kwenye kisiwa cha Matemo na katika visiwa vinavyozunguka wilaya za Ibo, watu wanakosa mahitaji mengi muhimu. Wana upungufu wa chakula, ukosefu wa huduma ya msingi ya afya na pia wameathiriwa sana na hali hii.
Msumbiji ni moja kati ya nchi maskini sana duniani. Wachambuzi wanasema imekuwa rahisi kwao kujiunga na uasi wenye uhusiano na Islamic State huko Cabo Delgado kutokana na umasikini pamoja na ukosefu wa ajira. Shambulizi kwenye mji wa Palma mwezi Machi mwaka huu lilisababisha zaidi ya watu 60,000 kukoseshwa makazi na maelfu zaidi bado hawajulikani walipo. Mwezi uliopita, mataifa ya kusini mwa Afrika yaliidhinisha kupelekwa kwa wanajeshi kadhaa nchini Msumbiji ili kusaidia kupambana na ghasia zilizopo huko. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.